Watu wa Kibra, sisi kama Jubilee tunaheshimu viongozi wote. Tunaheshimu Musalia, tunaheshimu Raila, tunaheshimu Wetangula, tunaheshimu Kalonzo, tunaheshimu wale watu wote wako huko. Na tunataka mashindano Kibra iwe ni mashindano katika hali ya amani, bila matusi, bila watu kutupiana maneno, bila kuleta fujo, ili wananchi wa Kibra waamue. Na sisi tutaheshimu uamuzi wa watu wa Kibra. Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie, msiletewe confusion. Watu wasikuje wakawachanganya ati pale Kibra ati iko mashindano kati ya Raila na Ruto na Musalia sijui na nani. Pale hakuna mashindano ya Ruto na Raila na Kalonzo na hao wengine. Mashindano iko Kibra ni ya huyu Mariga, Owalo, Okoth na wale wengine. Tunaelewana? Kwa hivyo nyinyi mtaamua hawa. Kama kutakuwa na mashindano hiyo ingine inasemekana ya Raila na hawa wengine na sisi, itakuja siku ingine, si hii. Kwa hivyo msilete confusion. This is not the one. Yeah? This is not the competition between us. This is a competition between these gentlemen, Mariga and Okoth na Owalo na wale wengine.
Na mimi nataka niseme hivi, wenzangu kule walitoka wakasema, oh, sijui tumeona candidate wa handshake, sijui na mimi candidate wa handshake wangu ni nani? Mariga. Si ndivyo? Kwa hivyo mimi nawasihi na waomba, na mimi mtakapomwona deputy president yuko, Aisha Jumwa yuko hapa. Hakuna tena mzaha. Watu wote walikimbia serikalini, sisi tunabaki upinzani tukifanya nini? Si ni kweli? Kwa hivyo kama kuna kaangwa viazi, tukule viazi na sisi. Kama watakaanga, watakunywa maziwa na asali, tukunywe maziwa na asali pamoja. Hakuna vile wengine watakula maziwa na asali, sisi wengine tuendelee kuramba chumvi. Haiwezekani. Si ni kweli? Kwa hayo mengi, mengi machache, nataka tu nimsalimie Mariga kisha nihame. Si ni kweli?
Aje hapo.
Yeah.
Haya, haya, haya. Aje.